Ila sifa zangu
Ila sifa zangu
Bwana zikubali,
Bwana
Bwana zikubali,
zikubali,
Na utakapo,
Utakapo
huko kwako kukusifu sana,
Kukusifu
kukusifu sana,
sana,
nitakukusifu sana,
Kukusifu Kukusifu
nitakukusifu sana, Haleluya, haleluya.
Amen. Haleluya. Sifa na zenye peke yake Mungu wetu. Hakuna aliye kama yeye Bwana. Hakuna aliye kama Mungu wetu, ila ni yeye peke yake sifa na utukufu na heshima. Alimwambia Musa, O Bwana alimwambia Musa songa mbele.
Alimwambia Musa songa mbele.
O Bwana alimwambia Musa songa mbele.
Bwana alimwambia Musa songa mbele.
O Bwana alimwambia Musa songa mbele.
Alimwambia Musa songa mbele.
O Bwana alimwambia Musa songa mbele.
Alimwambia Musa songa mbele.
O Bwana alimwambia Musa songa mbele.
Alimwambia Musa songa mbele.
Usiangalie mambo ya dunia, Musa songa mbele.
Alimwambia Musa songa mbele.
Usiangalie ya dunia hii, bali songa mbele.
Alimwambia Musa songa mbele.
Usiangalie haya yanayopita, songa mbele.
Alimwambia Musa songa mbele.
O Bwana alimwambia Musa songa mbele.
Alimwambia Musa songa mbele.
O Bwana alimwambia Musa songa mbele.
Alimwambia Musa songa mbele.
O Bwana alimwambia Musa songa mbele.
Alimwambia Musa songa mbele.
Usitazame mapito, wewe songa mbele.
Alimwambia Musa songa mbele.
Usiangalie ya dunia hii, bali songa mbele.
Alimwambia Musa songa mbele.
Twakuabudu Bwana, wastahili sifa, wastahili. Bwana wastahili, sifa, twakuabudu Bwana, wastahili. Wastahili, Bwana wastahili, sifa, twakuabudu Bwana, wastahili. Yesu wastahili. Peke yako unastahili sifa na heshima. Bwana anastahili sifa, heshima, utukufu, shukrani. Bwana anastahili kuabudiwa peke yako. Hakuna Bwana aliye kama wewe Bwana. Yesu wastahili, Bwana wastahili, Yesu wastahili. Wewe ni Bwana unastahili sifa na heshima Bwana. Baba wastahili. Iko sikalabosi. Wewe ni Mungu unastahili sifa, heshima, mamlaka. Yesu, utukufu na heshima zote peke yako Bwana. Hakuna Baba aliye kama wewe Bwana Mungu wetu. Wewe ni Bwana unastahili. Iwe wastahili, wastahili, Bwana wastahili, Bwana wastahili. Yesu wastahili, Baba wastahili, sifa, twakuabudu Bwana, wastahili. Baba wastahili. Hebu mwadhimishe Yesu kwa maneno yako, mwadhimishe Yesu kwa kinywa chako, maana peke yake anastahili sifa ni yeye, peke yake anastahili kuabudiwa ni yeye, peke yake anastahili kuinuliwa ni yeye. Hebu mwadhimishe kwa maneno yako, mwadhimishe Yesu kwa kinywa chako, anastahili sifa na utukufu na heshima. Hakuna Bwana aliye kama yeye. Ni wewe Bwana Mungu uliye hai, ni wewe Bwana Mungu uliye juu. Baba unastahili sifa na utukufu, Baba unastahili heshima, Baba unastahili kuabudiwa peke yako, Baba unastahili sifa za moyo wetu. Wewe ni Mungu, wewe ni Bwana, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni mwanzo tena mwisho, wewe ni mwanzo wa safari yetu, wewe ndiye Baba anayejua mwisho wetu, wewe ni Bwana unajua namna gani ambapo Baba tunaenda kumaliza mwendo huu, Baba tunaenda kumaliza, Baba tunaenda kupigana vita hivi. Ni wewe Bwana peke yako Baba. Sisi ni nani wanadamu? Baba, sisi ni nani? Ila ni wewe Baba unajua. Ndivyo sita la wewe ni Bwana uliye mwaminifu sana, wewe ni Baba unastahili. Pokea Baba sifa, utukufu, pokea heshima, pokea Bwana mamlaka, pokea Bwana utukufu, pokea Yesu shukrani. Baba ni Mungu unastahili, Baba ni Mungu unaweza. Bwana liko ameliko, Bwana uliye mwema. Asante Bwana kwa uwezo wako, asante Bwana kwa uwepo wako, asante Bwana kwa asubuhi ya leo. Baba hakika unastahili sifa, Baba hakika unastahili heshima. Baba asante kwa uwepo wako. Ndiko sata la bosi, ndiko sata. Wewe ni Bwana uliye mwema sana. Hakika ni Bwana unastahili sifa, hakika ni Bwana unastahili utukufu. Hakika hakuna Mungu aliye kama heshima ni wewe Baba.
Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao na kutazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache, tulisema tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Bwana Yesu asifiwe. Haya maneno ni maneno ya watu wa Mungu. Amina. Watu wa Mungu wanaweza kujaribiwa kuongea vibaya. Ni ukweli umeshafundishwa neno la Mungu, ni ukweli umeshaombewa ujazo wa Roho Mtakatifu, ni ukweli unatoa zaka, ni ukweli unawahi ibadani, ni ukweli unajua kushuhudia watu, ni ukweli unafanya vitu vingi, lakini unaweza kujaribiwa kuongea vibaya kwa mtumishi wa Mungu na hutakuwa salama. Zip your mouth. Mwachie huyu afanye nini? Azungumze. Acha roho azungumze. Hiki ni kipindi kigumu. Wana Israeli wametolewa, wamefanywa miujiza 10, wameshuhudia kwa macho, wametolewa mikononi kwa Farao kwa nguvu za Mungu, lakini mbele wamekutana na changamoto ndogo tu, wamesahau kila kitu, wameweza kulaumu. Ninaomba watu wa Mariamu tukawe watu wa furaha na kumtukuza Mungu kwa yale Mungu aliyoyafanya. Amina. Tukiingia sehemu mbaya tutakosa amani, tutakumbuka vitu vingi. Hakuna mwenye uwezo gharama ya kumlisha mzee wetu au ya kutoa kuleta kila alichokipata mzee wetu, lakini Roho Mtakatifu tukimruhusu ndani ya mioyo yetu, malalamiko yataondoka, vitu vibaya vitafanya nini? Wamisri waliongea vitu vibaya, wakasema ni heri ungetuacha tufanye nini? Tukafa huko. Ni heri, kwani kule hakuna makaburi. Ni maneno mabaya haya. Anaambiwa nani? Anaambiwa Musa, ambaye Musa ameariski maisha yake. Wapendwa, kazi za utumishi ni kazi za kuriski maisha. Mimi mkiniambia sasa hivi inatokezea kwamba nianze kuitwa upya, mimi nakataa kweli kabisa. Ila sichukii utumishi, jambo zuri, lakini kwa sababu unadili na mtu, unamsaidia awe mtu mwema, huyo huyo anakuchukia. Umeona? Unahangaika kumwombea mtu, wewe akiponywa tu anakuchukia, anakuwa naye adui, anakuchoma mkuki, anakusema vibaya. Sisi wachungaji tunaumizwa sana na washirika. Wachungaji hatuumizwi na watu wengine. Hakuna mtu anaweza kutuumiza sisi, mtu yeyote. Sisi tunaumizwaga na washirika wetu, tena wale ambao maisha yetu tumeariski kwa ajili yao. Baba dada mmoja nilimwambia kuna siku alikuja kanisani, hajui kuvaa, hajui kuomba, hajui chochote, mshamba mshamba tu. Kafika pale kapata ujanja, kajua kusuka rasta, sio kajua kupaka rangi za mdomo, sio kajua kufanya hiki na kile, sio na nini, kajua sio kupata vihela, sio kupandishwa cheo, sio na. Sasa hivi anamsahau mchungaji. Nikamwambia wewe, wewe, wewe naweza kukufanyia vitu kwa maisha yako yote wewe hauna amani. Nikamwambia ukitumiwa kuliharibu kanisa, wewe utakayeharibika. Lakini sisi, mimi mchungaji nitabakia salama kwa sababu mimi nina focus kanisa la Mungu liwe salama. Wewe unapambana ili kanisa la Mungu fanya nini? Liharibike. Na wewe umekubali kutumiwa na shetani. Hata hichi kipindi cha mpito unaweza kutumiwa. Hata mtu anaweza kusema njoo hamia kanisa hili huku, njoo hamia huku. Sio kile kipindi. Tulia. Tulia. Sikilize Mungu. Simama na Mungu. Mlingane Mungu. Mtafute Mungu. Hapo Mungu atasema na wewe vitu vingi sana. Amina. Naomba turudishie Mungu makofi kwa kweli. Naomba tumpigie Mungu makofi kama umenielewa. Mungu yuko pamoja na sisi. Biblia kwenye Zaburi inasema baba na mama yangu wataniacha, lakini Mungu hatafanya nini?
Hataniacha kamwe. Amina wapendwa. Hata sisi wenyewe siku moja tutakuwa hatupo, watu watatulilia. Hata yule mume wako atakuwa hayupo, watu watakulilia. Hata wewe utakuwa haupo, watu watakulilia. Hata mama na baba yako watakuwa hawapo, watu watalia. Lakini Mungu hatatuacha kamwe. Lakini Mungu hatatupungukia kamwe. Yeye ataendelea kuwepo kizazi na kizazi. Yeye ataendelea kuwepo miaka na miaka, kwa sababu yeye ni mzee wa siku nyingi. Anasema majina yenu yamechorwa kwenye tanga za mikono yangu. Nataka nikwambie ya kwamba sio kimwili tu, hata kiroho ukiokoka jina lako alifutiki mikononi mwa Mungu. Liko milele na milele, liko milele na milele, liko milele na milele, liko milele na milele. Tumaini letu liko kwa Bwana, nguvu zetu ziko kwa Bwana. Amen. Furaha ya Bwana ndiyo nguvu yetu. Amina wapendwa, amina. Furaha ya Bwana ndiyo nini? Ndiyo nguvu yetu. Tunahitaji kuwa na tumaini, maana Mungu anasema alipo yeye na sisi tutakuwepo. Alipo yeye yuko George Musa Chapala, ameketi na Baba, anatuangalia sisi, anatutazama sisi, anawaangalia watu wa Mahonda, anasema imani yangu nimeilinda, vita nimepiga vilivyo, lakini imani nimeilinda. Yuko kwa Baba. Wewe na mimi tusiharibu mioyo yetu. Tusiharibu mioyo yetu. Tusiharibu mioyo yetu. Tusiharibu mioyo yetu. Amina. Naomba tusimame juu. Tuli mukati mwa Yesu, tukwinoma, tukwinoma. Tuli mukati mwa Yesu, tukwinoma, tukwinoma.
Tuli mukati mwa Yesu, tukwinoma, tukwinoma.
Tuli mukati mwa Yesu, tukwinoma, tukwinoma. Tuli mukati mwa Yesu, tukwinoma, tukwinoma.
Tuli mukati mwa Yesu, tukwinoma, tukwinoma. Tuli mukati mwa Yesu, tukwinoma, tukwinoma.
Endeleza basi hao basi jamani. Eh? Wanasemaje pale mbele? Hai? Yuko wapi mmoja mmoja aje? Njoo. Njoo hapa, njoo. Nataka hapa tucheze. Tunafurahi baba ameenda mbinguni. Amina.
Amen.
Shujaa wa Bwana.
Amen.
Shujaa. Angekuwa hapa angekuwa anacheka, tunaimba nyumba nyumbani kabisa. Wewe tunakushangilia wewe Mungu mponyaji, tunakushangilia wewe Mungu unayebadilisha, tunakushangilia wewe Mungu mwenye nguvu, tunakushangilia Bwana, tunakushangilia Bwana, tunakupokea Mungu, tumekuelewa Mungu. Asante Mungu, asante Jehova, katika jina la Yesu. Asante Mungu mwenye nguvu,